Asante sana George Maringa kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba mahakama ya Upeo imekamilisha vikao vya kusikiliza kesi ya rufaa inayolenga kuirejesha sheria ya fedha mwaka 2023 ambayo mwezi Julai mwaka huu ilibatilishwa na majaji wa mahakama ya rufaa. Kwenye kikao cha leo, mawakili kutoka upande unaojibu kesi hiyo waliwaeleza majaji wa mahakama ya Upeo kwamba uamuzi wa mahakama ya rufaa ulizingatia sheria kikamilifu na kwamba sheria hiyo ya fedha haifai kurejeshwa.
Kwa siku ya pili kupitia kikao kilichoandaliwa kwa njia ya mtandao, mawakili wanaoliwakilisha bunge la kitaifa wakiongozwa na Issa Mansur pamoja na Githu Muigai walizidi kuwashawishi majaji wa mahakama ya Upeo kuhusu kurejeshwa kwa sheria ya fedha ya mwaka 2023. Hata hivyo, mawakili kutoka upande unaojibu kesi hiyo ya rufaa wameieleza mahakama ya Upeo ya kwamba uamuzi wa mahakama ya rufaa haupaswi kubatilishwa, kwani mahakama hiyo ilibaini kuwa bunge la kitaifa lilidhihirisha utepetevu katika kuwahusisha Wakenya kabla ya kupitisha sheria hiyo. Charles Kanjama na Evans Ogada ni kati ya mawakili wanaojibu kesi hiyo ya rufaa.
So if something is null and void, it cannot be subjected to structural interdict. It cannot be subjected to a mechanism of nursing it into life. It is void for all purposes.
Consultation is a two-way relationship where citizens provide feedback to government. It is based on prior definition of what the issue is and what the citizens ought to respond to.
Majaji wa mahakama ya Upeo wakiongozwa na rais wa mahakama hiyo Jaji Martha Koome wamewataka mawakili wanaoliwakilisha bunge la kitaifa kufafanua kuhusu vigezo vinavyotumiwa na taasisi hiyo kuhakikisha kwamba umma unahusishwa kikamilifu kabla ya miswada kupitishwa kuwa sheria.
It seems like the Court of Appeal now raised the standard or changed the yardstick and introduced new parameters that were not anticipated in the FIVAN or the BAT. The question I'm asking is, is that a breach of the requirement of public participation?
By what means does the public receive information as to what may have happened to a bill between the third reading, when amendments are introduced, and presidential assent?
Uamuzi wa kesi hii ya rufaa umetajwa kuwa muhimu zaidi. Ikumbukwe kuwa baada ya serikali kutupilia mbali mswada wa fedha mwaka 2024 kufuatia maandamano yenye vurugu, Wizara ya Fedha ililazimika kurejelea sheria ya fedha ya mwaka 2023 katika kukusanya ushuru nchini. Hata hivyo, serikali ilipata pigo tena baada ya mahakama ya rufaa kuharamisha sheria ya fedha ya mwaka 2023 kufuatia kesi iliyowasilishwa mahakamani kupinga sheria hiyo.
The judicature, without condoning breaches of the Constitution, should avoid radical rulings that imperil the stability of the state.
Kikao cha leo kimetamatisha vikao vya kusikiliza rufaa hiyo, huku sasa Wakenya wakisubiri kwa hamu uamuzi wa majaji saba wa mahakama ya Upeo. Mahakama hiyo itatoa taarifa kuhusu ni lini uamuzi huo utakapotolewa. Arnold Adidi, TV47.